Joy and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart like Jesus.
Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel hii ya Revival and Reformation Kenya, tunawakaribisha tena katika channel hii. Ni muda mzuri, ni fursa nzuri nyingine tunaweza kupata somo ambayo imeandaliwa na sio wengine bali ni ndugu zenyu watengenezaji wanaofanya kazi ya uwisho na matengenezo katika kipindi hiki cha kufunga historia ya dunia. Tunawakaribisha katika muda huu ambao tunaenda kupata fundisho lakini kabla ya tuingie katika fundisho, wacha tutangulize na ombi. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni utupendaye, tunakuja mbele zako masaa haya tukisema ni asante kwa maana umetulinda, umetuhifadhi, maisha yetu umeweza kuyaweka kwenye mabawa yako. Ni hivi tunasongea mbele zako tukiyaleta madhaifu yote, mapungufu yote, dhambi zetu zote ambazo zimeweza kutuchafua na kuchafua maisha yetu. Tunayakabidhi mikononi mwako tukiomba uyasafishe. Wakati huu tunaenda kuingia katika maandiko yako matakatifu. Tuondolee vizuizi vyote ambavyo vinaweza kutufanya tusitakaswe na neno lako ambalo ni kweli. Mwisho wa fundisho hili tupate mibaraka inayotoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Naam, karibuni sana katika fundisho letu la leo. Mimi ni wenyu Ngaruiya Festus Kariuki, na tutakuwa na fundisho linalosema ama lenye kichwa inayosema faida ama manufaa ya Ukristo wa kweli. Faida ama manufaa ya Ukristo wa kweli. Swali linaweza kutokana na hiyo kichwa ni hili: je, kuna Ukristo wa kweli na Ukristo bandia? Usijali ndugu yangu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, jibu hilo tutaweza kulipata tunapoendelea na fundisho letu. Fundisho letu itakuwa limegawanywa katika vipengele vitano. Litakuwa limegawanywa katika vipengele vitano. Kipengele cha kwanza, bila kupoteza wakati, tunaweza kujiuliza ama tunaweza kuchambua utofauti wa mambo ya mbinguni na mambo ya hapa duniani. Kwa nini? Biblia inatuelezea kwamba yanayoendelea mbinguni kuliko malaika na Mungu na wengine sio sawasawa na yale yanayoendelea hapa duniani. Thibitisho tutasoma katika kitabu ni kile cha Nabii Isaya. Tutafika katika kitabu cha Nabii Isaya, ni sura ya 55, fungu lake tutasoma lile la 8, linasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Katika fundisho hili la kujifunza faida ama manufaa ya Ukristo wa kweli, tunafaa tutambue ya kwamba jinsi sisi tunavyoenenda ama jinsi sisi tunavyofikiria ama jinsi sisi tunavyofanya vitu kama wanadamu, hasa katika kipengele hiki cha Ukristo, si vile duniani wanavyopangilia, wanavyopendelea ama wanavyofikiria. Katika pia kitabu tutapata mifano miwili katika kitabu ni kile cha Zaburi za Daudi. Zaburi itakuwa ni sura yake ya 32.
Na mstari wake wa kwanza. Mbona tuende katika kitabu hicho? Mara mingi wanadamu huwa wanahusisha kubarikiwa na mambo ya kidunia, huenda kama ni magari, huenda kama ni nyumba za kuishia, za kukodisha, za biashara ama mali za kidunia. Hizo ndizo wanadamu huwa wanahusisha nazo mtu na wanaweza kusema mtu ameweza kubarikiwa. Lakini katika kitabu cha Zaburi, Daudi anaandika ya kwamba 32 mstari wa kwanza anasema, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Hii ni kuthibitisha ya kwamba mambo ya mbinguni na mambo ya hapa duniani ambapo sisi tupo kama wanadamu ni tofauti na muonekano ama jinsi ambavyo mbingu wanatazama. Kwa sababu mbingu wanasema ya kwamba heri ama mbarikiwa ni yeye ambaye amesamehewa dhambi zake na pia ambaye amesitiriwa makosa yake na pia amebarikiwa Bwana yule ambaye Bwana amemhesabia asiyemhesabia upotovu. Hiyo tunaona ya kwamba ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo sisi wanadamu huwa tunatazama jambo hilo la kubarikiwa hapa duniani. Mfano wa pili ni katika bado hicho kitabu cha Zaburi, itakuwa ni Zaburi 106, Zaburi 106, mstari wake tutausoma ni ule wa 3. Bado tunaendelea kuthibitisha ya kwamba kuna utofauti wa mambo ya mbinguni na mambo ya hapa duniani. Zaburi 106 mstari wake wa 3 inasema ya kwamba heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, maandiko matakatifu yanatuhimiza ya kwamba ili uhesabiwe heri, ili uhesabiwe umebarikiwa, lakini si hapa duniani bali ni mbinguni, itakuwa wale ambao wanashika hukumu na kutenda haki siku zote. Tutasonga mbele na kupata mfano katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Ni mfano mzuri tu ambao tunaujua uliothibitisha ya kwamba mtazamo wa mbingu na mtazamo wa duniani ni vitu viwili tofauti, ni kama giza na mwangaza ama nuru. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza kuna kisa ambacho tunapata katika aya ya 16, 18 samahani, mstari wake tutauanzia 17. Kwa kifupi, hapa ni pale ambapo Eliya nabii wa Mungu alikuwa ametazama kwa muda mrefu uasi ambao ulikuwa unaendelea katika Samaria, akahuzunishwa nao sana kiasi ya kwamba akamuomba Mungu atende jambo ambalo litawarudisha watu walioteuliwa na Mungu katika nyayo na njia ambazo zinafaa. Baadaye kukawa na kipindi cha kiangazi kirefu cha miaka 3. Na sasa hapa ambapo tunafikia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 17 ni mahali ambapo kipindi hicho kilikuwa kinakatika. Kisha huyu nabii wa Mungu Eliya akajisalimisha ama akaenda kujionyesha kwake mfalme, si mwingine bali ni Ahab. Tutasoma mstari wa 17 na mstari wa 18 inasema, ikawa Ahabu alipomuona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Hii ni jambo ya kuzingatia kutokana na yale ambayo tunafuatilia kutoka tunaposoma fungu hili. Utofauti wa mambo yanayoendelea hapa mbinguni na mtazamo wa yanayoendelea hapa duniani na ule mtazamo ambao uko mbinguni.
Huyu Ahab akamtazama Eliya akasema ya kwamba ni yeye mtaabishaji wa Israeli. Lakini fungu la 18 linasema aje? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Bwana apewe sifa. Ni kuthibitisha ya kwamba mtazamo wa dunia ama mtazamo wa wanadamu wakati ule ulikuwa ya kwamba ni nabii Eliya ambaye alikuwa ametaabisha Israeli kiasi ya kwamba wakapata kipindi kirefu cha kiangazi, watu wengi wakakufa, mifugo yao ikakufa, mimea yao ikanyauka, lakini walihusisha taabu hiyo na Eliya. Hiyo ilikuwa mtazamo wa hapa duniani. Lakini katika fungu lake la 18 tumethibitishiwa ya kwamba mtazamo wa mbinguni ulikuwa tofauti. Yule ambaye alikuwa nadhani Eliya ndiye mtaabishaji wa Israeli ambaye ni Ahab, ndiye anafahamika kama mtaabishaji wa Israeli kule mbinguni. Sasa tutavuka mbele kuingia katika kipengele cha pili ambacho kinasema chanzo cha Ukristo. Tukumbuke ya kwamba tunafuatilia fundisho ambalo linasema faida ama manufaa ya Ukristo wa kweli. Sasa je, huu Ukristo ulianzia pande gani? Ulianzia muda upi? Ulianzia wapi? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tutasoma aya yake ya 11 kuanzia mstari wake wa 19. Ni kisa ambacho wengi tunakifahamu, lakini tutasoma kwa haraka. Mstari wa 19. Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia. Wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao. Lakini baada ya hayo walikuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Pale chini ndipo hoja yetu ama point yetu ipo. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Mstari wa 24 inasema, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani, watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Huyu ni Barnaba. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Point iko hapa, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Hapo tumeweza kuona kisa kifupi ama kirefu cha jinsi ama chanzo cha Ukristo. Ilikuwa ni katika kile kipindi ambacho Kristo alikuwa amevaa mwili kama huu wetu wanadamu. Alipokuwa hapa duniani akaweza kuvutia wanafunzi wengi, na hao wanafunzi baada ya kuvutiwa na mafundisho ya Kristo wakaweza kuitangaza, na kisha katika mji fulani unaoitwa Antiokia wakaitwa Wakristo mara ya kwanza. Sasa je, tunaweza jiuliza swali, huyu Kristo ambaye anahusishwa ama alihusishwa na hawa wanafunzi walioko pande za Antiokia nyakati hizo, alikuwa na tabia zipi? Alikuwa na mwenendo upi ili nasi tukiitwa Wakristo Tuweze kuiga hizo tabia. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tutaenda katika aya yake ya 10, mstari wake tutausoma ni ule wa 38. Matendo ya Mitume 10:38 inasema hivi: Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. 39. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Hapa tulikuwa tunatafuta sifa ama kazi ambazo huyu Yesu Kristo ambaye watu walikwisha kuitanishwa na jina lake, alikuwa na sifa zipi, alikuwa anafanya kazi zipi, ili nasi tupate kigezo cha kuweza kumuiga. Tumeona ya kwamba katika mstari wa 38 maandiko yenyewe matakatifu yanamshuhudia ya kwamba akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Hiyo ndiyo ilikuwa kazi ya Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Alikuwa anaenda maeneo mbalimbali akifanya kazi si nyingine bali ni kutenda wema, kuponya wale waliokuwa wagonjwa, kulisha wale ambao walikuwa njaa, na hata akaweza kufufua wale ambao walikuwa wamekwisha kufa. Pia wanafunzi wa Yesu pia wanamshuhudia katika mstari ule wa 39 ambayo inasema, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Hapa Yesu anapata kushuhudiwa kutenda wema na maandiko matakatifu na pia wanafunzi wake aliokuwa nao hapa duniani. Basi tunaweza kujiuliza, je, hawa ambao walikuwa wanaitwa wanafunzi wake ama hawa ambao waliweza kupata habari njema, je, waliweza kushuhudia utendaji mwema wa huyu Yesu Kristo? Tunaenda katika kitabu cha Injili cha Yohana. Kitabu ni kile cha Injili ya Yohana. Tutaingia katika aya ya 10 na tutaanzia mstari wake, mstari mzuri wa 30. Inasema hivi: mimi na Baba tu umoja. Hapa ni Yesu akizungumza na Wayahudi, akasema maneno haya, mimi na Baba tu umoja. Kisha nini kikafuata mbele? Mstari wa 31, basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Mstari wa 33 inasema hivi, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Hapa tunapata fundisho gani kutoka zile aya ambazo tumezisoma? Wayahudi wenyewe ambayo tumeona katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambayo ni 10:39, tumeona ya kwamba waliweza kumtundika wakamuua. Wao wenyewe wanamshuhudia kwa maneno yao wakisema, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe. Kwa hivyo ni kuthibitisha ya kwamba Wayahudi wenyewe ambao waliweza kumuua na wakamtundika Yesu Kristo waliweza kumshuhudia ya kwamba alikuwa anafanya kazi njema katika eneo lao. Tutasonga mbele tuweze kuona iwapo wale ambao walikuwa watumishi wa kweli kama waliweza kuiga matendo ya Yesu. Wale ambao walikuwa wanafunzi wake, wale ambao walikuwa wanamfuata akienda huko na huko akifanya kazi njema, je, na wao je, walifanya vipi?
Katika waraka wa kwanza wa Yohana tutaingia aya ya 4 tuteremuke hadi mstari wa 16. Waraka ni wa Yohana 4:16 inasema hivi: nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Mstari wa 17 inasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Jina la Mungu lipewe sifa. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wale ambao walikuwa wanamfuata akienda huku na huko, huku akifanya kazi njema. Wanashuhudia ya kwamba waliweza kumuiga pendo ambalo walikuwa nalo la kuweza kufufua wafu, la kuweza kuwalisha wale ambao walikuwa ni wenye njaa, na kuweza hata kuponya wagonjwa. Waliweza kuwa na hilo pendo hapa duniani. Tutasonga mbele katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tuone tu mfano mmoja wa jinsi ambavyo upendo huu ama wema huu ambao wanafunzi wa Yesu waliweza kujifunza kwake waliudhibitisha aje. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tutaingia katika aya ya 4, tusome ni mstari wake wa 32. Matendo ya Mitume 4:32 inasema hivi: na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Hapa tunatafuta nini ama tunajifunza nini, mpendwa mtazamaji na msikilizaji? Tunaona ya kwamba wale ambao walikuwa wanafunzi wa Yesu Kristo tangia mwanzo alipokuwa hapa duniani walikuwa na sifa ambazo tumezisoma hapo. Walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, kiasi ya kwamba mali yao yote ya kibinafsi, hakuna yule ambaye alihesabu mali yake kuwa yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Hivyo basi tunaweza kujiuliza katika nyakati zetu za sasa, katika ulimwengu huu wetu wa Kikristo, je, tunao ule upendo, tunao huyo roho mmoja, tunao huyo moyo mmoja na Wakristo wenzetu kiasi ya kwamba hatuhesabu mali yetu kuwa ni yetu wenyewe, bali tuna vitu vyote shirika? Hilo ni swali ambalo tunaweza kujiuliza katika nyakati hizi zetu za Ukristo ama ulimwengu huu wetu wa sasa wa Ukristo. Tutasonga mbele katika kipengele cha tatu. Kinasema hivi: dalili na hatari za Ukristo bandia ama Ukristo usio wa kweli ama Ukristo gushi. Ni dalili zipi ambazo zinathibitisha ya kwamba huu Ukristo sio wa kweli? Tutaingia katika unabii ambao ulitabiriwa na nabii Isaya. Katika kitabu kile cha nabii Isaya tutasoma fungu la 4, ama samahani, aya 4, fungu lake ama mstari wake ni ule wa kwanza. Inasema hivi: na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Je, hapa nabii Isaya akitabiri alikuwa anamaanishaje? Je, ni wanawake halisi ama wanawake hasa ambao wataonekana wamemshika mwanamume ama mwanadamu wa jinsia ya kiume wakisema maneno ambayo yameandikwa hapo? Tunapata kuona hii ilikuwa unabii na maneno hayo ambayo yametumika hapo yalikuwa na maana yake. Kwa mfano, katika kitabu hiki Ama barua hii ya Paulo kwa Waefeso, aya yake ya 5 mstari wake tutaanzia ni ule wa 21. Paulo ana maneno haya aliyoyaandika. Anasema, hali mmenyenyekea katika kichwa cha Kristo. Enyi wake watiini waume zenyu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Tunasonga chini. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mstari wa 25 unasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili maksudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Mstari wa 27, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Mstari wake wa 28, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitenda kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hapa tulikuwa tunajifunza nini ama tunatafuta nini kabla hatujamaliza kusoma katika barua hii ya Paulo? Tunatafuta kueleza yale ambayo yameandikwa na Nabii Isaya katika aya yake ya 4 mstari wa kwanza. Alitoa unabii ya kwamba kuna wanawake 7 ambao watamwendea mwanamume mmoja, nao watasema kwa maneno yao ya kwamba chakula watakachokila ni chao na kuvaa mavazi yao, lakini kuitanishwa na jina lake huyo mwanamume. Sasa hapa ndipo tunatafuta kuona kujua ya kwamba huyu mwanamume na hawa wanawake wanasimamia nini. Point iko hapo ambapo tumeachia Waefeso 5, huo mstari wake wa 32. Inasema hivi: siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo, mahali ambapo unabii unataja mwanamume, mahali ambapo unabii unataja mwanamke, unaashiria jambo tofauti. Hivyo ya kwamba mwanamume anasimamia Kristo, naye mwanamke anasimamia si lingine bali ni kanisa. Sasa tunaporudi hapo juu katika kitabu cha Isaya 4 mstari wa kwanza, tunaweza kuona ya kwamba Nabii Isaya aliona ya kwamba na siku hiyo wanawake 7 ama makanisa 7 watamshika mtu mume mmoja ama Kristo. Makanisa 7 yatamshika Kristo wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Ni jambo la kusikitisha ya kwamba kuna kipindi ambacho Nabii Isaya anatabiri ya kwamba aliona makanisa yameweza kumshika Yesu Kristo, lakini wakakataa chakula chake na wakakataa mavazi yake, lakini wakasema ya kwamba wangependa ama wanataka kuitanishwa na jina lake. Hebu tuingie ndani na kuweza kuchambua zaidi, tuone hiki chakula ni kipi hicho walichokikataa na haya mavazi ni yapi hayo walioyakataa haya makanisa. Katika kitabu cha Injili cha Yohana Kitabu cha Injili ya Yohana, tutaingia katika aya yake ya 6 na hadi mstari wa 48. Inasema hivi. Maneno ya Kristo mwenyewe inasema hivi: mimi ndimi chakula cha uzima. Kristo mwenyewe anasema yeye ndiye chakula cha uzima. Hicho chakula ambacho tumeona makanisa ambayo yameyakataa na wakasema watakula chakula chao wenyewe, ni kitu ambacho kinatofautiana na mafundisho ya Kristo. Yote ambayo Kristo anahimiza wanadamu waweze kuyatenda, yote ambayo Kristo yeye mwenyewe alipovaa mwili aliweza kuyatenda, yote ambayo aliweza kuyazungumuza. Chochote ambacho hakiendani na matendo ya Kristo na mafundisho ya Kristo ndicho haya makanisa waliweza kusema wataweza kuyakula. Nayo mavazi yalikuwa ni mavazi gani? Tutaenda katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tutasoma mstari wake wa 19, aya yake itakuwa ni ile ya 8. Ufunuo wa Yohana, Revelation 19 verse 8 inasema, naye amepewa kuvikwa kitani kizuri, kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Hapa tunathibitishiwa ya kwamba yale mavazi ambayo wale wanawake ambao tumeona ni makanisa waliweza kusema watavaa mavazi yao wenyewe, waliweza kukataa mavazi haya ambayo tunayasoma hapa. Mavazi ama kitani nzuri ni matendo ya watakatifu, matendo ya haki ya watakatifu. Ni jambo la kusikitisha sana kuona ya kwamba siku hizi ulimwengu wetu wa Ukristo umejaa Wakristo ambao wana chakula chao ama mafundisho yao mapotofu, mafundisho yao ambao hayawezi kuongoa mwanadamu, na pia wana mavazi yao ambayo ni matendo yao wenyewe, huku wakidhania kwamba matendo hayo ni mapenzi ya Mungu, lakini mafundisho yanathibitisha tofauti. Tunakumbuka ya kwamba somo letu tunataka kuchambua Ukristo wa kweli na Ukristo bandia ama Ukristo gushi. Baadhi ya mambo ambayo Wakristo wameweza kushikilia ambayo hayaambatani na Biblia tutaweza kuyasoma. Mojawapo tutaipata katika kitabu cha Yohana, ni Yohana Injili. Tutasoma Yohana Injili 4 kuanzia 19. Inasema aje? Yohana Injili 4 kuanzia 19, tukikumbuka ya kwamba kipindi hiki kilitabiriwa ya kwamba makanisa yataweza kukula chakula chao, yataweza kuvaa mavazi yao. Miongoni mwa vitu ambavyo waliweza kuchagua haya makanisa tunayapata hapa katika mfano huu wa Yohana 4:19. Inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa u nabii. Hapa ni mahali ambapo Kristo alipatana na mwanamke akiteka maji. Jinsi Kristo alivyoendesha mazungumzo yake, alikuwa anataka kuleta mwanamke huyu katika toba, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mzinzi. Sasa tumefikia mstari wa 19 ambapo mwanamke huyu alikuwa amefichuliwa makosa yake ili aletwe katika toba na Yesu Kristo. Ndipo mwanamke anasema maneno haya. Tutarudia. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa u nabii. Baba zetu akabadilisha topic ama akabadilisha mazungumzo ambayo yangeweza kumleta katika toba, akaweza kuleta topic nyingine, akasema hivi: Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Tazama jinsi ambavyo mwanamke huyu alikuwa anaondoka katika maandiko, alikuwa anaondoka katika mazungumzo ambayo yangeweza kumleta katika toba, ambayo yangeweza kumuondoa katika njia zake ambazo ni potofu. Akaweza kubadilisha kama Wakristo wa sasa ambavyo tunafanya kama yeye. Akaweza kuinua milima, akaweza kuinua hata na majengo ambayo wanadamu wa wakati huo walikuwa wanajihusisha nazo. Lakini Yesu anasema maneno haya katika mstari wake wa 21. Yesu akamwambia, "Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Jina la Mungu lipewe sifa. Hapa Yesu anamleta katika mafundisho yaliyo ya sahihi ama yaliyo ya kweli. Anamuelezea kwamba waache kujiringa ama waache kujiinua na majengo, waache kujiinua na uwingi wa washiriki, waache kujiinua na mashamba ambayo makanisa yanamiliki nyakati hizi, waache kujiinua na pia zile mashule ama maendeleo ya hapa duniani ambayo yanahusishwa na Wakristo wengi katika ulimwengu wa Kristo. Lakini anaweza kumshauri ya kwamba kitu ambacho anaweza kukiinua ama kukidhamini kinachodhaminiwa na mbingu ni kwamba waabuduo halisi ama tunaweza sema Wakristo halisi ni wale ambao wanaoabudu Yesu ama wanaoabudu Mungu katika roho na kweli. Tutaweza kusonga mbele tuone mfano mwingine unaopatikana katika kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 8 mstari wake wa 4. Tutapata kisa kingine kinachotuthibitishia waabuduo halisi na waabuduo bandia, ama ukipenda Wakristo halisi na Wakristo bandia. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari wake wa 4. Tutasoma kwa haraka. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Mstari wa 8, ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake, huyu Simoni. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Tunaendelea katika mstari wake wa 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakampelekea Petro na Yohana.
Hapa ndipo point iko, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ambao mstari wa 15, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakawaweka mikono yao juu yao na wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Bwana apewe sifa. Hapa tulikuwa tunatafuta kisa kimoja ambacho kimeigwa na watu wengi, wanaojidai kuwa ni Wakristo wa kweli. Ni jambo la kutoa pepo. Hapa tumemwona mfano mmoja aitwaye Simoni. Alikuwa mchawi, alikuwa anafanya kazi ya uchawi. Lakini wakati wanafunzi wa Yesu walikuja wakahubiri katika eneo ambalo alikuwa anakaa, watu wengi wakaweza kuamini kutokana na matendo yao na mafundisho yao waliokuwa wanayafanya hao wanafunzi, na wakaweza kubatizwa. Lakini kukaja Petro, naye akaweza kuwaekea mikono, wakaweza kupokea Roho Mtakatifu. Walipopokea Roho Mtakatifu, huyu Simoni akadhania ya kwamba karama ya Mungu inaweza kununuliwa na fedha, bali si hivyo. Alikuwa amedanganyika. Ulikuwa ni Ukristo bandia ambao alikuwa anataka kuuanzisha, ambao ulikuwa unaendelea ama ambao unaendelea hadi wakati wetu. Katika kitabu cha Mathayo, Yesu mwenyewe anasema maneno haya. Mathayo 10 mstari wake wa 8. Yesu anasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Yesu ametuma wanafunzi wake, sisi tukiwemo miongoni mwao, na pia amepeana kanuni ya kuweza kupeana ama kupeana faida za karama zile ambazo ametupa. Amesema tumepewa bure, nasi pia tunafaa kuzitoa bure. Tunapoelekea kumalizia fundisho letu la kubainisha Ukristo wa kweli na Ukristo bandia, tunaweza basi kujiuliza swali, je, Ukristo wa kweli unafaa uanze wapi? Ukristo huu wa kweli unafaa uanze wapi? Katika kitabu cha Waroma, wakati Paulo alikuwa anaandika barua kwa Waroma ama Warumi, anaandika maneno yafuatayo katika aya yake ya 12 kuanzia mstari wake wa kwanza. Anasema hivi, aya yake ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu ya maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Hayo ndiyo mashauri ambayo maandiko ya matakatifu yanatupa wakati wetu, na ni yale ambayo Paulo aliwapa Warumi. Akawaambia ya kwamba watoe miili yao iwe dhabihu iliyo hai na takatifu, dhabihu ya kumpendeza Mungu. Sisi pia nasi tunafaa kuitoa miili yetu kuwa dhabihu inayokubalika machoni pa Mungu, dhabihu takatifu na dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. Tutatoaje dhabihu hizi ama tutatoaje miili yetu hii Iwe dhabihu iliyo hai. Tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake tutaufikia wa 31. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 31. Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Maandiko matakatifu yanatusihi, yanatuhimiza sisi ambao tunataka ama tunatamani kuhesabiwa kuwa Wakristo wa kweli, Wakristo wasiobandia katika nyakati hizi. Tutambuliwe ya kwamba sisi ni Wakristo wa kweli na mbingu wala si dunia. Tunahimizwa ya kwamba wakati wowote ambapo tunakula, wakati wowote ambapo tunakunywa, sio hiyo pekee, bali wakati wowote ambapo tunatenda neno lolote katika muda ambao tumepewa na Mungu katika dunia hii, tunafaa tufanye yote kwa utukufu wa Mungu. Hivyo miili yetu itakuwa imetolewa kuwa dhabihu takatifu, dhabihu hai inayokubalika machoni pa Mungu. Tukiendelea kumalizia, tunaona matunda ya hiyo dhabihu iliyo hai ama hiyo Ukristo wa kweli ukiwa ndani yetu utadhihirika kwa matunda gani? Katika kitabu cha Yakobo, tutaingia katika kitabu ni kile cha Yakobo mstari wa kwanza, samahani, aya ya kwanza, tutasoma mstari wake wa 26 na 27. Yakobo ni mwanzo aya ya kwanza mstari wake wa 26 na 27. Maneno ya matakatifu yanatuhimiza hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuilii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Wakati mtu anasema ya kwamba yeye ni Mkristo, wakati mtu anaenda hata kanisani kwa ajili ya Ukristo, hali hazuilii ulimi wake kwa hatamu, hazuilii ulimi wake kwa maneno ambayo yanapotosha, maneno ya uongo. Maandiko matakatifu yanamwambia mtu huyo ya kwamba dini yake haifai. Mbele za mbingu dini yake itahesabiwa kuwa haifai. Lakini huenda wanadamu wakaendelea kumhimiza, wakamtia moyo ya kwamba ni mtu wa kupendeza, lakini atambue ya kwamba, na mimi pia nitambue ya kwamba, na sisi sote tutambue ya kwamba hali kama hiyo ya Ukristo haifai mbele za Mungu. Mstari wa 27 basi inatuelezea ni dini gani inayofaa mbele za Mungu, ama ni Ukristo upi unaofaa mbele za Mungu. Inasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwamba kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa kifupi, maandiko matakatifu yameweza kutudhihirishia jinsi ambavyo Ukristo umeweza kuvamiwa na shetani, akaweza kuibua mambo tofauti tofauti kupitia mafundisho, kupitia matendo ambayo hayaendani hata kidogo na maandiko matakatifu. Na ni huzuni ya kwamba yote hayo yanahesabiwa kuwa hayafai mbele za Mungu. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel hii ya Revival and Reformation Kenya, ni ombi langu siku ya leo ya kwamba tuweze kuchunguza maandiko matakatifu tukiwa na nia ya kuweza kujua Ukristo wa kweli, tukiwa na nia ya kuweza kuiga Ukristo wa kweli licha ya yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu wa Ukristo. Mwisho ambapo Yesu Kristo atakuja kuchukua walio wake, sote tupatikane pale. Ninakuombea hayo na pia najiombea hayo katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Lord, from the start. Thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing The darkest night today. You are my joy and